Sabasaba Special.
Fundisha mpaka wanasema le parler français, yani wanafundisha Kifaransa.
Sure.
Sasa tuko na mwakilishi kutoka shule za Scholastica, yani kuanzia primary, secondary na secondary yakimaanisha A level na O level. Hebu kwanza niambie una kipi cha kuambia watu ambao wako Sabasaba? Unajua Sabasaba is for everybody. Tunaona wazazi wanakuja na watoto wao, wanapita wanasikiliza, lakini pia wasikilizaji ambao wako nyumbani saa 7 hii ya mchana, una lipi la kuambia kwamba kuna jambo lipi zuri la kuwatangazia kutoka Scholastica?
Ndio. Ya, kama nilivyojitambulisha natokea Scholastica Schools, ziko Himo mkoa wa Kilimanjaro. Ni schools, ni mjumuisho wa shule kuanzia pre-primary, primary, secondary na high education level, nikimaanisha A level kwa combination za PCB, PCM, CBG, GM, HGE, HKL, HGK pamoja na EKA. Yeah, yani ni moja kati ya shule ambazo ni best kabisa. Na kwa nini tuko Sabasaba? Tumejaribu kufanya research ya shule za mkoa huu, tulichokuja kugundua kwamba shule nyingi ziko ada kwanza ni juu, mazingira ya kawaida, taaluma ya kawaida. So tukaona kwa nini tusije Sabasaba tuongee na wadau, tuwaonyeshe kwamba tuna nini, tunaofa nini Scholastica Schools, kwa sababu ukijaribu kufananisha ada ya Scholastica na shule nyingi za Dar, yani Scholastica iko chini sana, mazingira ni wezeshi.
Speaking of gharama, maana hapo ndo wazazi tunakuna vichwa. Unajua mtu ukishasikia shule iko Kilimanjaro lazima ukune kichwa kwanza.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wametafuta kiwanja, wamejenga shule, bonge la shule.
Ndio.
Mimi natoka Dar es Salaam, sina maana nalipa pesa nyingi sana mtoto wangu kukaa huko, maana inabidi akae boarding.
Ndio. Ya, shule kwa primary ni boarding na day, lakini kwa secondary na A level ni ya boarding tupu. Lakini hii ni changamoto ambayo tumekuwa tunapitia kwamba watu wakishaona yale majengo wanakuwa kama wanapagawa kidogo, wanashangaa, yaani wanahisi labda ukubwa wa majengo ndio ukubwa wa ada. Si kweli. Tumefanya research, mimi niwaambie tu wazazi kwamba tumefanya research, ada yetu iko chini sana, iko chini sana na inalipika kwa awamu. Kwa hiyo kwa mazingira bora ya kitaaluma, ya kimaadili, Scholastica ni shule ambayo ni best, kwa sababu hata ukija ukiangalia trend yetu kwenye top 10 kitaifa tumekuwa tunaingia na kutoka kila mwaka. 2013 tumeingia top 10 kitaifa, 2015 tumeingia top 10 kitaifa, 2018 tulikuwa tuna darasa kubwa sana wanafunzi 270, lakini ukiangalia ufaulu wake ulikuwa ni mzuri, division 1 83, 2 143, 3 51, hatuna division 0, hatuna 4. Tumeendelea hivyo hivyo 2019, 2020 tumeendelea na mlolongo huo huo. Na hata ukiangalia wanafunzi bora kitaifa kwa masomo ya biashara, 2018 tumetoa mwanafunzi bora namba 6 kwa masomo ya biashara Leila Shayo. 2019 tumetoa mwanafunzi bora kitaifa Robert Tano. 2020 mwanafunzi bora kitaifa kwa masomo ya biashara Kevin Malo. So hamna shule kama Scholastica. Yaani in short mimi nasemaga haijawahi kuzaliwa kama Scholastica.
Hivi mmemsikia yule wa kwanza anaitwa Shayo? Yaani kuna Shayo alafu Kilimanjaro.
Yeah,
Alafu weka na biashara pale. Ai, kiru.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic. Sabasaba Special.
Sabasaba Special.